Imaan Class Center Special Tuition, hichi kituo hasa chapatikana Kibweni, kituo waloanzisha Bahena Tichaomi, elimu kuimarisha ya hapa kwetu nchini, kituo bora kwa kufundisha, kiko imara kwenye kusomesha, kituo bora kwa kufundisha, kiko imara kwenye kusomesha.
Wewe kama wewe kwa namna ulivyojiandaa. Lakini jengine, mambo ya uzembe, uchelewaji katika mitihani tulisema, na uzembe mwingine wa aina yoyote hauruhusiwi.
Masomo anosomesha ni atina sayansi kwenye yote madarasa, la kwanza hadi la sita, pia na vyote vidatu.
Then quantity. Sawa? Nikizungumzia quality, nikija kwenye mitihani, mitihani yenu sisi tunaifanya kwanza iwe mizuri, sawa eh? Iwe quality tayari, mfanye katika ubora wa vigezo ambavyo taifa letu linataka. Hakuna sehemu yoyote utaona mitihani mizuri kama hapa Silver. Na nikizungumzia uzuri, nazungumzia jinsi ya format ya mitihani hiyo. Mitihani mizuri ukiangalia tunajisifu hivyo. Lakini pia uzito wa mitihani ulivyo.
Kwa kupasisha hawana mwenza anoashika. Ewe ndugu mgeni rasmi, kituo hakina tabu, hili utaliamini Mheshimiwa Ayubu. Kwa vile upo usoni utalipata jawabu kwamba Imaan wasomi si kama wanajaribu.
Tuamini tulichokisoma, iamini jitihada yako, ziamini juhudi zako ulizozifanya. Isiwe ushasoma jana usiku mzima umekesha, halafu leo ukaja ukahadaika ukasema mimi swali hili au concept hii sijui, nichore pahali itakwenda kunisaidia kwenye mtihani. Mimi hii naona haikai, niandike japo neno moja la kunikumbuka. Ile neno moja linaweza likafanya nini? Likakuponza. Mtihani mmoja tu ukiukopia, basi hatutoi matokeo yako yote, kama ilivyo katika mtihani wa taifa. Ukikopia unaonekana na mtihani yote unakopia, ndio kawaida yako.
Usikuone mbali nadra gharibu ali wa taaluma, tamba kwako ni halali. Kwa pamoja.
Haya, asanteni sana. Muda mchache unaofuata tunategemea kuanza mitihani yetu. Katika kufanya mitihani hii tunatakiwa tujielekeze zaidi kwenye heshima, nidhamu na uaminifu. Sheria, kanuni, taratibu, miongozo yote yanopaswa kufatwa katika mitihani basi tutaifata. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo, kila mmoja alichokisoma ndicho ambacho anatakiwa akitumie kujibia mitihani.
Kwa pamoja tunatoa shukurani, uongozi tunawapatia. Wa kwanza mwenyekiti Omar Salim Ali, ukarimu bashasha wetu patia. Kwa pamoja tunatoa shukurani.
Tushamsifia wanafunzi wetu wa hodari, watiifu, wakarimu, wana heshima, wana tabia zote. Kwa hiyo msije mkatutia aibu. Na akimaliza anatuachia ripoti, fulani alikuwa kopia, fulani alikuwa hivi, fulani hivi hivi, wapi kumbe kusoma hivi, ndio hivyo. Kwa hiyo jitahidini sana.